Vipi mume wangu, mbona umeshtuka?
Huwezi amini mke wangu, yani nilikuwa nimesahau kabisa kama leo ndo narudi nyumbani.
Kwa nini?
Nafikiri tu kutokana na vitu kuwa vingi tu kichwani na ubize pengine, lakini kila kitu kipo sawa.
Okay mume wangu, lakini nimekumisi.
I miss you too. Karibu.
Asante.
Nimefurahi kukuona.
Mume wangu, unajua nilijiuliza ni kipi kilichokushtusha baada ya kuniona, na hii ikapelekea niwe na wasiwasi dhidi yako, lakini Mungu si Asumani. Kwa hiyo hiki ndio kinachoendelea ambapo mimi sipo,
Unajua ulivyokuwa umeondoka uliacha nguo kwenye kamba, hivyo mimi nilizianua zote nikaziingiza ndani.
lakini hii si yangu.
Kumbe hiyo sio yako. Nahisi itakuwa tu nimechanganya labda ya jirani. Itakuwa tu nimechanganya kwenye kuanua pale labda.
Sawa. Una nini mume wangu?
Maji.
Nini?
Maji. Hapana, hapana, hapana! Nisamehe, nisamehe.
Una nini? Una nini sasa? Shida nini mume wangu? Shika maji. Ni kama naweweseka, lakini mimi nihisi itakuwa malaria imempanda kichwani.
Hapana, mimi nimerogwa.
Maskini mume wangu.
Mimi nifikiri shemeji utuache mara moja ili niweze kuzungumza na mgonjwa.
Sawa dokta, lakini kuwa naye makini.
Unaweza kutusubiri nje.
Kaka, nilimzika kwa mikono yangu mwenyewe jana usiku, lakini cha kustaajabisha leo asubuhi nyasi zimeota na kama hapajafukuliwa kabisa ile eneo.
Sasa hiyo inawezekanaje? Hali ya kuwa mtu ulishamzika tayari.
Na hilo ndo linalonichanganya kaka.